Baada ya msanii Harmonize kuandika kwenye Insta story yake kuhusiana na sauti ya Mungu ambayo anaisikia ikimtuma ama akiguswa na kitu ambacho anatamani kukutana na Pastor Tonny Kapola, na hatimaye msanii huyo alikutana na Pastor Kapola na alikwenda kanisani kwake Millennium Tower, na moja kati ya vitu ambavyo vime of course vina two side ambayo ni tofauti ni kwamba baadhi ya waumini wa dini ya Kikristo wamefurahishwa na kitendo cha Harmonize kwenda kanisani hapo, lakini pia kuombewa na mchungaji Pastor Kapola, lakini baadhi ya watu pia wame clash tukio hilo na kuonekana kama ni kiki na vitu kama hivyo, kitu ambacho watu wengi wamekinasibisha na mgogoro wa kidini na vitu kama hivyo.
Remember you got class tomorrow.
Utakumbuka Harmonize TZ anaitwa Rajabu, bila shaka ni muumini wa dini ya Kiislamu. So kumekuwa na mivutano mingi ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na tukio hilo ambalo Harmonize amelifanya siku ya Jumapili ya kwenda nyumbani, of course not nyumbani, kanisani kwa Pastor Tonny Kapola. Leo Harmonize ameibuka kwenye Insta story yake na kuandika, ukimpa sikio Mungu shetani anawaingia masikioni wanaokuzunguka.
Remember you got class tomorrow.
So hata ukisema usikilizi shetani bado utamsikia akiongea kupitia binadamu. Went to Pastor Tonny to spend my Sunday, nione watu wakijifunza. Inachekesha kuona baadhi ya watu wakizani nimelipwa 2 billion the role. Akaweka emoji ya kucheka. Sishangai cause nobody knows when blessed level. Akaweka emoji pia ya kiwango cha fedha na vitu kama hivyo. Hakuna mcha Mungu anayeweza nilipa au kununua imani yangu. Nishavuka huko. Proud to be Muslim forever. I will be going church. Hasa zile zinazofundisha kumjua Mungu and how to be a good person and make money. Keep it out to spend it. That is how my mind tell me now. Biggie. Huyo ni Harmonize TZ akiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Nini maoni yako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kutokea kwenye mitandao ya kijamii?